Tasnia ya muziki wa Bongo Flava inakuwa kwa sababu tunaona wasanii tofauti tofauti wanaonyesha jitihada za kukua kimuziki, lakini pia kutengeneza mazingira ambayo yanaweza yakasaidia wengine katika sanaa nzima ya muziki. Ushansoma, karibu sana kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller, mwamba fulani hivi go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, isubscribe now kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama ya kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana bana. Jana ndio ilikuwa uzinduzi wa record label mpya nchini Tanzania, lakini pia kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, si nyingine ni Next Level ya kwake Rayvanny. Ushansoma. By the way, tumeona harakati za Rayvanny since anatokaga Mbeya kule. Umeona anapambania muziki wake kwenye ma freestyle yale, anafika Tip Top Connection pale, anapewa support na wasanii wakubwa ambao walikuwepo pale enzi hizo, kina Madi Ali, Tunda Mani, umeona, na Kasimu Mganga na wengine wengi ambao walikuwepo Tip Top Connection pale, na so far matunda yanaonekana ya jitihada ambazo Rayvanny anazifanya siku zote. Ushansoma. Karibu sana kupitia SamMisago TV na kukaribisha tena kwa sababu hili ndilo chimbo la mastori tofauti tofauti. Bana, jana imefanyika uzinduzi rasmi wa record label hiyo ya Next Level, umeona, ambayo iko Mbezi pale, umeona mitaa Rainbow chini chini pale, umeona ni bonge moja la mjengo, na kitu ambacho watu wengi wamempongeza sana Rayvanny, au hata mimi nampongeza, ni jinsi ambavyo amei design ile studio. Umeona ina sehemu ya kuchezea pool table, kuna sehemu ya kupumzikia classic sana reception pale, umeona, na ni studio fulani hivi ina hadhi ya kimataifa, ni ghorofa moja hivi kali sana, ushansoma. Sasa jana wasanii tofauti tofauti walifika pale kwa ajili ya kumsapoti Rayvanny, akiwemo Diamond Platnumz, umeona, TID Mnyama, ushansoma, na watangazaji wengine tofauti tofauti walikuwepo pale, lakini pia managers kutoka WCB Wasafi kwa maana ya Mkubwa Fella, umeona, Sallam SK pamoja na Babu Tale walikuwepo pale kwa ajili ya kumsapoti, umeona, kumsapoti Rayvanny kwa mara ya kwanza kabisa. Yaliweza kuzungumzwa mengi sana makubwa ambayo yatakuja kufanyika katika record label hiyo, ikiwemo kusaini wasanii ambao wataiongoza au wataitambulisha record label hiyo na muziki kiujumla kimataifa. Ushansoma, mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli. Sasa jana Diamond Platnumz alipata nafasi ya kuzungumza mawili matatu, ikiwemo wasanii, baadhi ya wasanii unaweza ukawasaidia, lakini baadaye wakaonyesha dharau, si na vitu vingine kama hivi hapo. Lakini pia kuna record label nyingine zimejitahidi kusaini wasanii lakini hazionyeshi jitihada za kuwasaidia kuwainua kimuziki. Sasa hii watu wengi wame relate na ile ambayo imetokea miezi kadhaa hivi iliyopita hapa nyuma. Tunafahamu kwamba Killy pamoja na Chidi walikuwepo Kings Music kule kwa Ali K For Real, umeona, na muziki ulikuwa unaenda so far hivyo tulikuwa tunafahamu, umeona. Sasa baadaye zikaja kusemekanika stories za kwamba wao wanataka kufanya mchakato wa kujitoa na vitu vingine kama hivi hapo. Kweli ikaja ikatokea wale wawili wakawa wamejitoa katika record label ya Kings Music, na ikasemekanika habari za chini chini kwamba hatua inayofuata ni kuingia Konde Gang. Watu bana, hamna bana, haiwezi kuwa hivyo. Waende Konde Gang, hawezi kwenda huko. Lakini cha kushangaza ni kwamba kweli ikaja kutokea hivyo hivyo, wakaingia Konde Gang na ikasadikika kwamba kuna watu ambao wamewa shauri au wamewashawishi watoke kule na waende kule. Ushansoma. So mambo yakawa mengi kweli kweli, lakini kitu ambacho watu wengi wanalaumu ni kwamba toka wametambulishwa rasmi kama ni wasanii wa Konde Gang hawajaachia kazi yoyote mpaka sasa hivi, na lawama zimekuwa ni nyingi sana kutoka kwa mashabiki na wadau tofauti tofauti wa muziki, na wengi wanalaumu kwamba Harmonize, kwa nini umewasaini na hujawa saidia mpaka sasa hivi, yani hatujaona kazi zozote, tunaona tu kimya kimekuwa kingi, na ukizingatia wana vipaji vikubwa, mambo yamekuwa ni mengi sana. So kauli ambayo Diamond jana ameizungumza, kuna baadhi ya watu ambao wamerelate kama inamhusu Harmonize hivi na vitu kama hivi hapo. So chukua time yako kusikiliza kile ambacho Diamond alikizungumza hapa, alafu we mwenyewe uta connect dots. Alafu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, mwamba fulani hivi, I go by the name Rama. Enjoy.
Ndio anaenda kuanzisha vitu, maskini ya Mungu anachukua watoto mtaani ambao wana talent, wanajua kuimba, lakini watoto wanashindwa kufanikiwa. Yaani mtoto anaimba, anaweza kuimba, ana image, lakini pengine kwa sababu basi baraka hamna tu, mtu anashindwa kufanikiwa. Unakuta mtoto anatambulishwa na mwanamuziki mwenzie, mwanamuziki mwenzie ana shoot, anavuma kuliko hata bosi yake anamtambulisha, kwa sababu baraka zinakosekana.